Urusi na Marekani zimefanya mashambulizi tofauti nchini Syria na kuwalenga wapiganaji wenye silaha. Vikosi vya Urusi vimewaua wapiganaji 34 na wengine zaidi ya 60 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya anga kwenye jimbo la Idlib, huku wapiganaji wanane wakiuawa katika mashambulizi ya Marekani mashariki mwa Syria. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Jeshi la Marekani limefanya shambulio la tatu la anga katika kipindi cha wiki kadhaa nchini Syria na kulenga kituo cha mafunzo cha wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran karibu na mji wa Albu Kamal na eneo la makazi ya waasi hao karibu na mji wa Mayadin. Shirika la kutetea haki za binadamu la Syria limesema wapiganaji wanane wanaoiunga mkono Iran, wakiwemo angalau wawili raia wa Syria na Iraq, ndio waliouawa katika mashambulizi ya Marekani mashariki mwa Syria. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin akiwa mjini Seoul nchini Korea Kusini amesema leo kuwa kuna uwezekano wa kuendelea na mashambulizi zaidi dhidi ya makundi yenye mafungamano na Iran ikiwa mashambulizi dhidi ya majeshi ya Marekani huko Iraq na Syria hayatositishwa. Mashambulizi hayo yanajiri baada ya wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran kuwashambulia angalau mara 40 wanajeshi wa muungano wa Marekani nchini Iraq na Syria katika wakati mvutano wa kikanda ukiongezeka kufuatia vita vya Israel na kundi la Hamas. Takriban wanajeshi 45 wa Marekani wamejeruhiwa. Marekani ina jumla ya wanajeshi 900 nchini Syria na wengine 2500 katika nchi jirani ya Iraq ili kusaidia vikosi vya ndani kujaribu kuzuia kuibuka tena na kuimarika kwa kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu IS ambalo mnamo mwaka 2014 lilinyakua maeneo makubwa katika nchi zote mbili, lakini baadaye likatokomezwa. Wasiwasi umekuwa ukiongezeka kwamba mzozo wa Israel na Hamas unaweza kutanuka katika eneo zima la Mashariki ya Kati na hivyo kambi za wanajeshi wa Marekani kulengwa na mashambulizi ya silaha nzito au ndege zisizo na rubani. Tangu kuibuka kwa mzozo kati ya Israel na Hamas Oktoba 7, Marekani imeimarisha ulinzi wa anga na kutuma meli na ndege za kivita katika eneo hilo kujaribu kuzuia makundi yanayoungwa mkono na Iran. Maelfu ya wanajeshi waliongezwa pia katika eneo hilo. Hayo yakijiri, Urusi pia imefanya mashambulizi nchini Syria na kuwaua wapiganaji 34 na kuwajeruhi wengine wapatao 60 katika jimbo la Idlib. Mamlaka ya jeshi la Urusi imesema mashambulizi hayo yamevilenga vikundi haramu vyenye silaha ambavyo vimekuwa mara kadhaa vikishambulia vikosi vya serikali ya Syria. Jeshi la Syria limekanusha kuwalenga raia na kusema mashambulizi hayo katika mikoa ya Idlib na Aleppo huendeshwa na makundi yenye misimamo mikali ya Kiislamu, lakini viongozi wa upinzani wanasema Moscow na Damascus zinatumia fursa hii wakati macho ya ulimwengu yakielekezwa katika mzozo wa Gaza ili kuongeza shinikizo katika maeneo ambayo zaidi ya watu milioni 3 wamekataa kuishi chini ya utawala wa kimabavu wa rais wa Syria Bashar al-Assad.